Darzeni ya waandamanaji wamekusanyika katika kituo cha treni mjini Colombo nchini Sri Lanka kutaka kaimu wa rais Wickremesinghe aondoke madarakani. Ranil aliteuliwa kuwa rais wa muda wa Sri Lanka baada ya Gotabaya Rajapaksa kukimbia nchi hiyo na kwenda uhamishoni ambapo alitangaza kujiuzulu kufuatia maandamano ya miezi kadhaa. Maandamano yamekuwa yakiendelea Sri Lanka baada ya uchumi wa nchi hiyo kuanguka. Kaimu Rais Ranil alitangaza hali ya dharura kumpa mamlaka makubwa ya kuongoza nchi hiyo licha ya maandamano kuongezeka kutaka ajiuzulu. Bunge la Sri Lanka linatarajiwa kumchagua rais mpya katika muda wa siku 2. Waandamanaji wamesema kwamba tangazo la hali ya dharura halitawazuia kuendelea kutaka kuundwa kwa serikali mpya. Maandamano hayo yanaingia siku ya 100 huku zaidi ya watu milioni 22 wakiwa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa tangu mwishoni mwa mwaka uliopita, anavyoripoti Sunday Shomari.
Kampeni ya kumtimua Rajapaksa ambayo iliandaliwa kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na TikTok ilihamasisha watu wengi kutoka nchini kote licha ya migawanyiko ya kikabila ambayo hutokea mara kwa mara. Wakiunganishwa na matatizo ya kiuchumi, watu kutoka kabila la walio wachache la Tamil na Waislamu walijiunga na watu wa kabila la walio wengi la Sinhala kutaka kuondolewa kwa ukoo wa Rajapaksa uliokuwa unatawala kwa miongo kadhaa nchini humo. Baada ya kumlazimisha Rajapaksa kujiuzulu, waandamanaji wanaelekeza sasa macho yao kwa mrithi wake Ranil Wickremesinghe aliyekuwa waziri mkuu na sasa kaimu raisi, wakati mzozo mbaya wa kiuchumi unazidi kuongezeka. Siriyanta Wickramathilake ni msanii kama wanaharakati wengi. Anasema lengo kuu la mapambano haya ilikuwa kumfundisha Gotabaya Rajapaksa, lakini mapambano haya bado haujakwisha, kuna mengi zaidi ya kufanya.
සියවෙනි දවස දවස් 100ක් සම්පූර්ණ වෙනවා අදට.
Tunataka kuondoa tatizo la kisiasa la miaka 75 iliyopita, kuondoa rushwa, dhuluma na kila aina ya utumwa, kumwondoa Rais Gotabaya Rajapaksa na ukoo wake wote na kuwafurusha nje ya uwanja wa siasa. Tunapoadhimisha siku 100 tumefanikiwa kuondoa kwenye uwanja wa siasa.
Kulingana na ratiba ya Sri Lanka, waziri mkuu Wickremesinghe aliapishwa moja kwa moja kama kaimu rais kufuatia kujiuzulu kwa Rajapaksa, lakini mwanasiasa huyo mkongwe anachukuliwa na waandamanaji kama mshirika wa ukoo wa Rajapaksa. Hivi sasa ndiye mgombea anayeongoza kumrithi Rajapaksa katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika katika bunge siku ya Jumatano. Wabunge 100 kati ya 225 wa chama tawala wanamuunga mkono. Sasa kutokana na mzozo wa kiuchumi wa miezi kadhaa ambao ulisababisha mfumuko mkubwa wa bei na maandamano yaliyomwondoa madarakani rais wa Sri Lanka, wananunua vitu vidogo, wanakula chakula kidogo na kufanya kazi kwa saa chache. Milton Pereira na familia yake, kama wa Sri Lanka wengine, hawawezi kumudu kununua chakula cha kutosha. Mashavu yake yamezama na mifupa yake inaonekana kwenye mwili kama ishara ya mtu anayekabiliwa na uhaba wa chakula.
හරි අමාරුයි. පාරක් මේක
Ni vigumu sana kuishi, kupata mkate wa kula, bei ni ghali.
ළමයි ඉන්න අයද අයද ජීවත් වෙන්න බොහොම අමාරුයි.
Tuna watoto 6 katika familia. Tunapaswa kuacha kula baadhi ya milo.
එක වේලක් කෑවොත් එක දෙවලක් නිකන් බඩගිනි ඉන්නේ.
Tunakula mlo mmoja, mwingine hatuuli. Ni vigumu sana.
Wanaishi katika kisiwa kinachojulikana kama Slave Island, kitongoji cha watu wa pato la chini katika mji mkuu wa Colombo. Kitongoji hicho kilipewa jina hilo kutokana na bango lenye maandishi yasemayo kama Wareno walioweka watumwa kutoka Afrika katika eneo hilo wakati wa ukoloni. Karibu watu 600 wanaishi katika nyumba hizi finyu.
මාළු 250ක් අරගෙන පොඩි පොඩි කෑල්ල කෑල්ල ඔක්කොම කනවා.
Tunaweza kununua gramu 250 za samaki na wakati mwingine ni samaki mmoja tu. Tunalazimika kukata vipande vidogo vidogo vingi ili kila mtu wa familia aweze kula, kwa sababu hatuna pesa nyingi. Watoto na sisi watu wazima tunakunywa tu mchuzi.
Mfumuko wa bei ya chakula ulifikia kiwango cha asilimia 80.1 katika miezi 12 iliyopita hadi mwezi Juni, kwa mujibu wa takwimu rasmi. Katika duka la mboga lililo karibu, wakazi wanalipa rupia 1,000 sawa dola 2.8 kwa kilo moja ya ubuyu, ikiwa imeongezeka mara mbili ikilinganishwa na miezi mitatu iliyopita.
මිනිස්සු ඒකයි මිනිස්සු ඇවිල්ලා සතුට නෑ.
Wananchi wanakuja kununua chakula lakini hawafurahii kwa sababu hawana pesa. Bei zimepanda. Sababu kuu ni kwamba hakuna namna ya kusafirisha bidhaa hizo kwa sababu hakuna mafuta. Ndiyo maana bei zimepanda.
Chakula kinapatikana lakini hakuna pesa, anasema Faizal. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP, karibu watu milioni 5 sawa na asilimia 22 ya raia wa Sri Lanka wanahitaji msaada wa chakula. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Ni story ambayo inasikitisha. Naambiwa kaimu rais anaitwa Wickremesinghe.